Tunaendelea na kutazama kiumbe mmoja kati ya wale viumbe watano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza wasiuawe. Yoyote atakayewaua kwa maksudi anapata madhambi. Anaitwa mdudu chungu au sisimizi. Wamebainika kwa mujibu wa tafiti takriban wanafikia aina 10,000. Huyu mdudu chungu ana faida nyingi ambazo faida hizo zinarudi katika maisha ya mwanadamu. Cha ajabu, unamuona mtu anachukua dawa yake iwe hitsi au rungu, anawapulizia ili kuwaua katika mazingira kama haya. Wewe unapata madhambi. Hawa wadudu ni wadudu rafiki, wana faida kubwa kwa mwanadamu. Faida zake ni nini? Ni kutengeneza rutuba katika udongo ili watu wa kilima wapate mazao katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Hawa wadudu hubadilisha mchanga au udongo kutokana na zile harakati zao wanapozifanya, hutengeneza samadi, mbolea. Kunatokea nini wakiyafanya haya? Wao wakifanya harakati hizi za kumwaga kemikali maalum, kuchimba ardhi hapa na pale, tendo hili hupelekea kupokea kiwango cha oksijeni katika ardhi na maji katika maeneo hayo huwa ni vitu vinavyoenea sana na kutembea au kutambaa sana katika udongo ambao ndani yake wapo wadudu chungu. Oksijeni imepatikana, maji yanapatikana, hupelekea maji nayo kufika katika mizizi ya mimea kwa uzuri wa hali ya aina yake. Anaweza yule mdudu chungu akakung'ata pap. Sasa rafiki gani huyu ambaye anayeng'ata? Auawe asiuawe? Mbona kang'ata yeye? Sikiliza sasa, hapa ndipo utaona kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema mdudu chungu asiuawe. Mdudu chungu anapong'ata katika mwili wa mwanadamu hutengeneza nishati, hasa nishati ambayo itakayofanya mzunguko wa damu kwa huyu mwanadamu kuwa mzuri zaidi. Mdudu chungu akikung'ata, basi pale pale mwili wako unazidisha kiwango cha chembe-chembe nyekundu za damu, zinazidi kwa haraka sana kutokana na ile kursa ya huyu mdudu chungu. Hutengeneza nishati nyingi katika mwili wa mwanadamu, lakini kadhalika na hupambana na maradhi mengi yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Kadhalika vile vile huzitengenezea nishati zile chembe chembe za mishipa ya fahamu. Ikiwa kama mdudu chungu amekung'ata mahala mara tatu mara nne, yani karejea rejea kung'ata mahala hapo hapo, basi usikasirike, furahi. Kwa nini? Ngozi inakuwa na uwezo mkubwa sana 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 wa kustopisha na wa kuwauilia mbali bakteria ambao wangeweza kuletea madhara. Kakutibu huyo rafiki huyo. Rafiki bora ni yule ambaye anayekufanya wewe kuwa bora. Kama hilo halitoshi, anaifanya ngozi yako inakuwa na uwezo wa kuhimili joto. Lakini kama atakung'ata katika maeneo tofauti tofauti, kang'ata sio sehemu moja, katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wa huyu mwanadamu, hutengeneza damu inaganda. Basi katika hali ya namna hii itakuwa tabaka ya damu ambaye ya mtu ambaye aliyeng'atwa na huyu mdudu chungu katika maeneo tofauti tofauti itakuwa ina uwezo wa kustopisha na kuondosha sumu mwilini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mdudu chungu akikung'ata, basi kadhalika ulitengeneza ini lako. Pia kwa mtu ambaye anayetaka kupunguza uzito, basi huyu anapong'ata huwa ana uwezo mzuri sana wa kupunguza uzito kwa huyu mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu huyu anakuwa na uwezo sasa wa kutoa luab, enzyme ambayo inakuwa na vitu vinavyoitwa al-ayoni, enzyme ya iron. Enzyme hii ya iron akitoa pale mahala alipong'ata huyu mdudu chungu, na kazi yake ni kuyayusha na kuunguza mafuta ambayo yanayopatikana katika kiungo ambacho mdudu chungu ameng'ata katika kiungo hicho. Zimebaini tafiti ya kwamba wadudu chungu hivi karibuni watu wamebaini wanajenga majumba kama jinsi wanavyojenga mwanadamu chini ya ardhi, na wana vyumba vyao vya maisha kama kawaida, na wana stoo zao kwa ajili ya kuhifadhia chakula, na takriban imeonekana wana mamilioni ya vyumba katika hali za aina kadha. Lakini kubwa zaidi, Wametengeneza hayo majumba yao ala shakli lkurawia, yani yametengenezwa majumba yao au vyumba vyao katika maumbile ya mpira namna unavyouona ulivyo. Kwa hiyo na wametengeneza mji mkubwa kabisa katika hali za namna hiyo. Watu wametafiti wakabaini hayo, wakathibitisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakathibitisha maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Mtume ameyasema tusimuue mdudu chungu karne ya 7. Wakati huo hakuna vyombo vya utafiti vinavyoyabaini haya. Hii ni dalili ya kwamba Mtume ni bingwa wa science na hakuna mwingine yoyote anaweza kumkaribia katika maalumati haya. Vipi anayekufanyia wema wewe ukamlipa ubaya? Malipo ya wema ni wewe kulipa wema zaidi ikiwezekana. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa Al-Ankabut. Husimama imara buibui wa kike katika kutengeneza zile shabaka, yani kuzikusanisha zile nyuzi na kutengeneza mawindo kwa kutumia nyuzi munhaniyatin, zilizopinda, kwa maana ana uwezo wa kutengeneza katika mfumo wa kupinda au mustakima. Inakuwaje sasa huyu ankabuti anawezaje kutengeneza mawindo yake? Huwa anatengeneza mgandamizo katika sehemu ya tumbo lake ili aweze kutoa uzi wenye mfumo wa hariri. Katika tumbo lake kuna tezi sita. Hizo tezi sita hizo ndio zinatoa ule uzi. Kuna wakati hutoa ncha ya mwanzo ya ule uzi na kuituma iende ipepee tu. Inapopepea ile itakwenda itagusa ima katika mti au katika jani la mti au sehemu yoyote. Yeye hushuka sasa ardhini na uzi mwingine, naye anaendelea katika kazi ya kufanya, yani ule ushonaji wake au ufumaji wake katika hali za namna hiyo. Usifikiri nyumba hiyo, huu ni mtego. Akishamaliza kutengeneza, anachokifanya sasa yeye anatengeneza nyumba yake pembeni ya mtego wake. Huwa anafunga uzi. Uzi huo unakuwa ni wa hariri na mgumu, unatoka pale katika sehemu ya ule mtego wake moja kwa moja unakwenda katika sehemu ya nyumba yake pale anapokaa yeye. Sasa hii sasa inaitwa ni nini? Khaitul indhar, kwa maana ni uzi ambao unaotoa taarifa kashakamatwa huko. Buibui ni katika wadudu ambao uoni wake ni mdogo sana. Kwanza ana macho manne, lakini anaona kidogo sana. Kwa hiyo anatumia hisia kusikia ile mtikisiko zaidi kuliko kuona. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anapimia ukubwa wa mtikisiko au udogo wake. Akiona mtikisiko ni mkubwa, basi anajua kiwindwa kilichokamatwa ni kikubwa pia. Ikiwa kama ni mkubwa, atazunguka mbali sana, huku anatengeneza nyuzi mpya kwa ajili ya kumzunguka yule na kumwekea nyuzi imara na madhubuti ili asiweze kutoka. Alafu kisha yeye anaondoka, anatulia tena nyumbani kwake, hakikishe kwanza mpaka huyo amefanya nini, amekufa au amepoteza nguvu. Atakwenda katika kile kiwindwa chake kwa kutumia uzi mwingine unaitwa alkhaitul amina, uzi ulio salama. Huwa baada ya kutengeneza anamwagia juu yake gundi ili atakayeingia anase pale. Lakini ikitokea amekosea sasa, kaingia katika ule ambao unayo gundi sasa, na akajikuta miguu yake ameiweka katika uzi ambao tayari una gundi, anachokifanya mwili wake namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, huwa unatoa aina ya maji maji kama mafuta, mafuta ambayo ndani yake ana kemikali inakwenda kukata ile gundi ambayo ilomkamata yeye. Kwa hiyo ana uwezo wa kutembea vizuri kwenda katika kiwindwa chake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo sasa, akishafika pale kwa kile kiwindwa chake, anachokifanya huwa anakitemea sumu pap, pale pale ana paralyze, anapooza yule kiwindwa chake. Kisha atamtemea mate yake. Luab ni mate ambayo yana enzyme, sawa, kwa ajili ya kuanza kumeng'enya au kuozesha. Sasa yeye anakula zake vya ndani tu. Tena anakula kwa mtindo gani? Yeye anachokifanya ananyonya kama majimaji tu, ndio anachokula yeye. Sasa Allah anasema nyumba iliyokuwa dhalili na dhaifu ni nyumba ya buibui, kwa sababu buibui mwanamke ana ukubwa zaidi ya mara 6 mpaka mara 7 ya buibui mwanaume. Alafu sasa buibui mwanaume anahitajika wakati ule buibui mwanamke anapotaka kutengeneza familia, basi Akishatengeneza pale familia na kakaa kwa muda mrefu hajapata kiwindo, anachokifanya ni kumkamata yule mume kwa sababu anamzidi uwezo na kumfanya chakula. Kwa hiyo mume analiwa. Inna auhana albuyut la baitul ankabut, nyumba mbovu haifai kabisa ni nyumba ya ankabut. Kwa hiyo hata mwanadamu nyumba yako ikiwa hivyo, mke ndo mwenye sauti, wewe hauna sauti, wewe ni buibui tu, na ni nyumba haifai kwa mujibu wa Qur'ani namna inavyotuambia. Mmoja katika wasemi maneno ya hikma anasema hivi: la khaira fi baiti nimrii tasihu fiha ad-dajaja wa yasmutu dik. Anasema hakuna kheri katika nyumba ambayo anayewika mle ndani ni tetea, ndo anawika, alafu yasmutu dik, alafu jogoo kimya, tulia hapa. Hiyo nyumba ya namna hiyo buibui tu wewe katika mazingira kama hayo. Yaani nyumba ukiona anayewika ni tetea, ndio anawika, alafu jogoo tulia kimya, buibui tu wewe. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Au hana albuyut la baitul ankabut. Lengo la msingi ni kutoa ilmu na maalumati yalokuwa bora, ili kadhalika kuyafahamu nje ndani. Leo tutakwenda kutazama kiumbe anaitwa adhifdau, chura. Huyu chura ni katika viumbe watano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza wasiuawe. Chura ni katika viumbe wenye faida kubwa kwa mwanadamu na hawana hasara kwa mwanadamu. Chura anayo macho, chura anazo pua, lakini chura hana masikio. Na duru za kimaarifa zimebaini chura ni katika viumbe ambao hata usikivu wake chura ni mdogo sana. Chura anasikia, lakini usikivu wake ni mdogo zaidi katika viumbe wenye usikivu mdogo. Huyu chura anasikia kwa kutumia wasita wa mdomo wake, kwa maana hapo ndani kidogo ya mdomo wake kuna sehemu inaitwa udhunul wusta, sikio la kati. Hapa mwanadamu si ana sikio la kati pia, lakini kuna hichi kijinyamanyama, alafu hapo ndani kidogo kuna sehemu inaitwa al-udhunul wusta, alafu ndani zaidi kuna sehemu inaitwa at-tabili, ndio inachuja sauti, mwanadamu anasikia kwa njia ya hewa, alafu inabadilishwa inakuwa katika mfumo wa umeme, inapelekwa katika ubongo, anatafsiri kilichosikika ni kitu gani. Sasa chura yeye alivyo hana haya masikio, anasikia kwa kutumia mdomo wake. Hapo ndani ya mdomo kuna kajisehemu kanaitwa udhunul wusta, sikio la kati, ndio linasikia lile. Baada ya kusikia linafanya kazi zake, na yeye anaweza kusikia. Maana katika hali ya namna hiyo ni katika viumbe wenye usikivu mdogo zaidi katika hali za aina kadha. Tumlinde basi huyu, tusimue, asiuawe ovyo ovyo. Bwana Mtume Muhammad anasema la taqtulu ad-dafadia fa inna naqiqaha tasbihun, msiwaue ad-dafadia, vyura. Jamani, vyura msiwaue, hakika ile sauti anayotoa chura ni tasbihi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hivyo ukisikia chura analia, maana yake anasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukimuua chura unapata madhambi. Ukimshika yule chura utaona ngozi yake inateleza, kwa maana ule utelezi katika ngozi ya chura, ndani yake kuna kemikali, kemikali ambazo zinatengeneza protini, protini ambayo bila shaka ina faida kubwa kwa huyu mwanadamu, ambayo inaweza kushambulia na kuua vijidudu na bakteria wa aina mbalimbali. Sasa ukikaa karibu na chura akiwa jirani yako, ni sawa na kukulinda kutokana na virus wa aina mbalimbali, kutokana na ule utelezi unaopatikana katika ngozi ya chura. Ni wale bakteria wanaoitwa H1 au N1, kwa sababu hawa bakteria wenye alama ya H1 au N1 ndio wale ambao wanasababisha mtu kupata mafua. Ukawa na vyura nyumbani kwako, wapo katika mahala maalum, ikifika asubuhi au jioni unakwenda pale, unawatazama, unawahudumia asubuhi na jioni, unawatazama, unanusurika Na maradhi ya influenza. Mtume anasema tusiwaue vyura kwa sababu ile sauti yao ni tasbihi, lakini pia faida zake zinarejea tena kwa wanadamu. Vyura ni katika viumbe wapole sana. Kuna wale wenye miguu mirefu wanaruka sana, wanaruka sana, na kuna wale wenye miguu mifupi, wana rangi za aina mbalimbali, ingawa miongoni mwao wapo baadhi ya vyura wana sumu. Chura wasiliwe. Tunakwenda vizuri. Kuna majitu yanakula mpaka vyura, hatari Sheikh. Chakuja kuingia katika 18. Kwa hiyo ukisikia chura analia, na we piga tasbihi, kwa sababu hujui anakuzidi huyo. Allah ajalie kila la kheri. Mheshimu sana chura ukimwona, mpe heshima yake, usimuue, usimbughudhi, usimsumbue, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya mdudu chungu yana mazingatio makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Vipi mdudu chungu anazungumza? Ni namna gani zile tabia zao, na sisi kama wanadamu tunajifunza nini kupitia tabia za huyu mdudu chungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akieleza mkasa wa Nabiyullahi Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wassalam, alimtaja huyu mdudu chungu. Ishiwe tu katika kutajwa? La. Sehemu ya kwanza ya mdudu chungu ni arrasu, kwa maana kichwa. Katika sehemu ya kichwa kuna zauju min quruni listishar. Allah ameweka pembe mbili ambazo ni kama antena liistishar kwa ajili ya kutengeneza hisia pale anapotembea na anapotafuta chakula. Nawezaje kuzitumia zile pembe kwa ajili ya kufanya mawasiliano baina yake na baina ya mdudu chungu mwingine? Kwa maana zile pembe ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kama antena zina mahusiano makubwa sana na yale mazungumzo ya baina ya wadudu hawa. Lakini aina ya pili wanatumia mfumo wa kemikali, ambazo kemikali hizo huwa wanazitema. Zinapotemwa zile kemikali zinatoa harufu maalum. Harufu ile wanapoisikia wale wadudu chungu wengine, hii ni ishara inayoonyesha tahadhari. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari hapa tulipo, au kwa harufu ya kemikali hii, hii ni ishara kwamba inaonyesha mahala hapa pana chakula, hivyo tutembee katika mahala hapa kwa ajili ya kutafuta chakula. Au kwa harufu ya kemikali hii inaonyesha ya kwamba hapa ni mahala salama, hivyo tunaweza kufanya shughuli zetu katika usalama na usahihi wa hali ya juu. Miongoni mwa kazi za msingi za zile antena ni kutengeneza hisia, wakaweza kupata chakula katika maeneo husika na hata kuhisi ladha ya chakula chenyewe. Mwanzoni mwa kichwa chake huyu mdudu ndipo panapatikana mdomo wa huyu mdudu chungu. Huyu mdudu chungu lau kama atamng'ata mwanadamu basi hapa huwa anatema kemikali, na hii kemikali ina uwezo wa kutengeneza taaziz ad-damawiya, kwa maana damu inakuwa inatembea kwa uzuri. Kwa hiyo mdudu chungu hana madhara katika maisha ya mwanadamu. Na ndani ya mdomo wa huyu mdudu chungu Allah amejaalia kuna meno, lakini meno ya huyu mdudu chungu namna alivyokaa ni kama jinsi ambavyo unavyoona msumeno namna ulivyo, kwa lengo kwa ajili ya kukimeng'enya vizuri kile chakula anapokipata. Katika sehemu ya pembeni ya mdomo wa huyu mdudu chungu kuna vijinywele nywele. Anatumia hizi nywele nywele ambazo zilivyo pembeni mwa mdomo wake kwa ajili ya kukigawanya gawanya kile chakula, lakini kadhalika na kukisaga vizuri, na ndio zile nywele nywele ambazo zinazotumika kwa ajili ya kuwabeba watoto, kuwahamisha kutoka sehemu na kuwapeleka katika sehemu nyingine. Huyu mdudu chungu miongoni mwa tabia zake Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ni katika viumbe ambao hawapendi uongo. Je, mimi na wewe kama wanadamu tunajifunza nini kwa tabia hizi ambazo hawa wadudu chungu wanazionyesha ya kwamba hawapendi kabisa tabia za uongo au udanganyifu? Mimi na wewe tunajifunza nini katika suala hili? Bila shaka Huyu mdudu chungu anaweza kuwa ni mwalimu bora sana anayetufunza ya kwamba katika masala ya uongo ni katika vitu ambavyo havifai kijamii, havifai kisheria, havifai kidini, lakini havifai hata kibinadamu katika hali za namna hiyo. Tukiishi kama wanavyoishi hawa wadudu chungu, tutaishi maisha yaliyokuwa bora kabisa. Tukiishi kama wanavyoishi hawa wadudu chungu, tutaishi maisha yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Imebaini wakati nyuki anapotembea huku na kule kwa lengo la kukusanya mali ghafi ambazo watakuja kutengenezea asali, mara kadhaa wamekuwa hawa nyuki wakichukua baadhi ya mawadi ambazo zinakuwa na sumu na hata baadhi ya mawadi ambazo zinaweza kulewesha. Baada ya wao kumbaini huyu amebeba hizo mada ambazo ni hatari katika asali, wanachokifanya ni kumziwia na kumpa fursa ya kukaa nje ya mzinga takriban kwa muda wa masaa 48. Baadhi ya mimea ambayo nyuki hutembelea na kuchukua ina kitu kinachoitwa al-ethanol, aina fulani ya ulevi ambao unapatikana katika baadhi ya matunda au baadhi ya mimea ambao nyuki huenda pia wakachukua katika mimea hiyo. Basi baada ya wale walinzi kubaini hali ya namna hii, humziwia kwa sababu huenda akaleta sumu katika asali na kuleta madhara. Hii alkuhul ambayo tunaizungumzia au al-ethanol, bila shaka utaikuta imepewa alama hasa kwa watu wataalamu wa ilmu ya kimia, wameipa alama ya C2H5OH. Sasa wanyuki wakati wanatembea huku na kule, kwa mujibu wa maalumati, wakichukua hiki na kile, kuna baadhi ya nyakati huenda katika mimea ambayo ina al-ethanol ambayo ni karboni 2, hydrogen 5 na oxygen pamoja na hydrogen, katika hali za namna hiyo ambapo tunapata sasa nini? Tunapata asidi inaitwa al-ethanol ambayo ni hatari, ni asidi inayolewesha katika mazingira kama haya. Sasa Allah kwa kuwa ametuambia kinywaji cha asali kina ponyo, maana yake hakutakiwi hata kidogo kuingia al-ethanol ndani yake, kwa sababu italeta hatari, itakuwa ni sumu kwa mwanadamu. Sasa akaweka walinzi katika nyuki ambao kazi yao kila anayetoka kwenye kuvuna asali akifika pale kwanza anafanyiwa ukaguzi maalum. Bila shaka leo tutakwenda kutazama ndege ambaye anaitwa Hudhuda, ndege ambaye aliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watafaqada at-tayra faqala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Hii ni Suratu Namli aya ya 20. Na Mwenyezi Mungu amemjalia ana vitu maalum, ndio maana ikaja watafaqada taira, alif na lam. Basi mashekh zetu wakasema ni vema tutambue umaalumu wake. Ndege huyu ambaye anaitwa nani? Hudhud.
Kwanza ni ndege mwaminifu sana, na ndege huyu la yatazawaju, haowi kabisa, isipokuwa anaoa mara moja tu mpaka kifo chake. Yeye anatulia hata baada ya mkewe kuwa amekufa. Na kuna kila zinasemekana akifa tu mkewe na yeye anakufa hapo hapo. Kila zingine zinasema anakaa masiku 4 baada ya kufa mke wake. Na ndege huyu ajichukulii chukulii tu, huyu huwa anatoa posa. Shangaa kwa wanadamu wenye akili timamu wanajichukulia chukulia ovyo ovyo tu, yani mtu anazini bila haya bila aibu, ovyo ovyo tu. Yeye huwa anatoa nini? Posa, bitakdimi warakatin, kwa sababu huwa anachukua jani zuri kabisa, lile jani alafu anakwenda nalo kwa yule binti ambaye alomuona. Posa hiyo mzee, sio unajichukulia chukulia mtoto wa watu unakaa naye hivi hivi tu bila kumwoa wewe, wanazinizini ovyo, hata waeleweki katika hali za namna hiyo. Kisha baada ya hapo, yule ndege, yule mwanamke akishapokea lile jani, anachofanya huyu ndege huwa anakwenda sasa, analeta mahari kamili, anachukua chakula kama kuwa ndiyo mahari, anampelekea yule ndege wa kike. Yule ndege wa kike sasa kila kile chakula ambacho alicholetewa na huyu bwana mkubwa, hii inamaanisha sasa kakubali maisha sasa yanaendelea. Kwa hiyo anachokifanya huyu ndege sasa ni nini? Yule binti anakwenda kufanya, yani kukagua sasa nyumba ambayo atakayokwenda kuishi, na sehemu ambazo anatengeneza nyumba huyu hudihudi hututoboa katika sehemu ya miti. Yani ndege huyu anatufunza sisi wanadamu, kwanza tuwe ni watu ambao tuna uwezo wa kuwa na wake zetu tunawatoa auti, lakini kadhalika tuwe na nyakati za mizaha kwa wake zetu, lakini kuwe na wakati wa kuwaletea vizawadi vya hapa na pale. Na ndege huyu hudihudi anataga mayai kuanzia 5 mpaka mayai 7. Baada ya kutotoa yale mayai, kwa maana wanapeana shifti, leo atalisha watoto mwanamume na kesho atalisha watoto mwanamke. Na mayai analalia takriban masiku 19 mpaka 20, anakuwa kaisha totoa na hatoki hata mara moja, bali mwanaume kazi yake inakuwa ni kwenda na kutafuta chakula kumletea mkewe pale hali ya kuwa ameatamia yale mayai. Unafundishwa tena mara nyingine, yani maana yake mwanamke abaki nyumbani na wewe nenda kaangaike, tafuta unachotafuta kipatikane, mletee malkia nyumbani kwake. Ndiyo uhalisia wa mwanamke, lakini kadhalika na ndiyo uhalisia wa namna inavyotakiwa. Achaneni na yale maneno ambayo yanayosema tunasaidiana maisha, wewe unaenda kutafuta na mimi utaratibu. Hata ndege anakuambia hapana, hebu kuwa hivi katika utaratibu huu. Na hudihudi namna alivyo, ana uwezo wa kuyaona maji yaliyo katika kina cha ardhi. Anapopiga piga mbawa zake katika sehemu ya ardhi, basi panatambulika hapa pana maji. Swali ni moja la msingi, sisi kama wanadamu tunajifunza nini kupitia maisha au utaratibu wa ndege hudihudi huyu? Waoweni watoto za watu, acheni kuwazinizini watoto wa watu, ni vibaya na ni hatari sana. Waoweni watoto wa watu. Lakini kadhalika ndege anakufunza wewe mwanamume, mtafutie mkeo, hakikisha mkeo anavaa kilichotokana na wewe, hakikisha mkeo anakula kilichotokana na wewe, hakikisha mkeo anapendeza. Kwa hiyo hata ndege anatufunza katika hali za namna hii. Wataiyaha udhunun wa'iya, sikio lenye kusikia limesikia na mambo yenye kuzingatia yatazingatia.